Mzazi sio kwamba unawajibika kwa yule mtoto ambayo biologically wewe ndio umehusika naye. Mzazi, mtoto yoyote ni mtoto wa kwako. Walimu wanatusaidia sana kwa sababu wanakaa sana na watoto mashuleni, wanajitahidi kwa kiasi kikubwa kuwatengeneza hawa watoto, kuwashape hawa watoto kimaadili, lakini pia kitaaluma. Lakini sisi kama wazazi pia tuna nafasi kubwa mno, tujaribu kuwa karibu na watoto wetu. Watoto wetu wana mambo mengi sana. Wazazi wa leo tumekuwa tuko bize sana na masuala ya kazi, masuala ya kutafuta fedha, masuala ya kukimbizana na dunia, mambo mengi, lakini hatuna muda wa kukaa na kuongea na watoto wetu, hatuna muda wa kufuatilia mienendo ya watoto wetu, haswa pale nyumbani wanavyoshinda, lakini pia anapotoka nyumbani kuelekea mashuleni, kwenye maskul basi huko, kwa wale wanaotembea whatever, na jinsi kule shule anashindaje, lakini pia hata marafiki zake wa mtoto wako kuweza kuwajua, hata wazazi wa marafiki wale watoto wako. Tunaweza tukagundua vitu vingi na kuweza kuwasaidia na kuwaokoa watoto hawa kabla ukatili wa kijinsia haujawatokea. Kwa hiyo unakuta watoto wengi leo hii matokeo haya tunayoyaona ni kwa sababu wanajilea wao wenyewe, wanakumbana na matatizo, wanakosa mtu wa kushare naye, mwisho wa siku wanabaki wanaharibikiwa kwa sababu tu wao wenyewe wanakuwa walinzi kwa wao wao wenyewe, kitu ambacho sio sahihi. Wazazi ni lazima tu play part yetu, ni lazima tuhakikishe basi tunawalinda malaika hawa kwa yale ambayo yanawakabili. Mara nyingi takwimu zinaonyesha kwamba wanaofanya ukatili huu wa kijinsia ni watu wa karibu na ndio ndani ya familia.